Tunyamaze kidogo, tunyamaze kidogo, tunyamaze kidogo. Wanachuka oye! Tharaka Nithi oye! His Excellency the Prime Minister of the Republic of Kenya, Honorable Raila Oginga Odinga. Hapa ni Chuka Town, Tharaka Nithi. Wale watu ambaye walikuonyesha kivumbi 2007, na naona vile wametulia leo saa hii, wanataka kusikia kama kuna maneno mapya ambayo imekuja. Hawa vijana tunyamaze safari, tunyamaze, tunyamaze kwanza. Tunyamaze, tunyamaze. Tunyamaze kwanza, tunyamaze, tusikize wageni. Hapa kabla sijapeana Prime Minister amsalimie, kwanza nataka kuomba msamaha kwa sababu mumetulia hapa sana tangu asubuhi, na ni kwa sababu ya mikutano ambayo ilikuwa njiani kutoka kule Meru. Ndio His Excellency akasema bado mpaka afike Chuka alafu aelekee Embu. Na kwa sababu kuna viongozi wengi sana sana hapa ambao wangependa kuongea, hatutawapatia nafasi kwa sababu ya masaa, lakini nitataja kuna magovernors kadhaa. Kwa hivyo nataka nipatie the Prime Minister alafu ataje wale magovernors wako hapa na viongozi wengine. Wanachuka oye! Tharaka Nithi oye! Karibu Prime Minister.
Haya, haya, haya. Vijana hoye! Vijana hoye! Chuka hoye! Chuka hoye! Tumekuja Chuka tena. Tumekuja Chuka tena. Baba amefika Chuka. Nimekuja kutangaza mbio la mgambo. Mbio la mgambo ikilia kuna sawa sawa. Sasa mimi nasema harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya umeanza. Ukombozi wa kwanza ilileta uhuru. Ukombozi ya pili ilileta katiba mpya. Ukombozi ya tatu ni ya kiuchumi, na inataka iongozwe na vijana. Vijana, mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari? Nione kwa mkono. Nimesema waanzilishi wa taifa letu walisema wanataka mzungu atoke, Mwafrika achukue, pigane na maadui matatu makubwa: ugonjwa, ujinga na umaskini. Na leo sawa, umaskini bado umezidi kwa hapa katika taifa letu. Ndio sababu tunasema mpaka tubadilishe mtindo vile tunakabiliana na mambo ya ufukara. Sawa sawa. Tumesema kila mtoto ambaye anazaliwa kwa taifa letu aanze kwa nursery, primary, secondary mpaka chuo kikuu, apewe nafasi sawa. Na wakimaliza masomo apewe nafasi ya kupata kazi. Wengine wafundishwe kazi ya ICT, kazi ya electronics, kazi ya mechanics, kazi ya electrician na kadhalika. Sawa sawa. Kazi wa maana. Na wale ambao wanataka kuanzisha biashara wapate mkopo kutoka kwa serikali. Naelewa vizuri?
Wapate mkopo kutoka kwa serikali na walipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Sawa sawa? Sawa. Ili wafanye kazi wa maana, sio kazi ya kubeba wheelbarrow. Mnataka wheelbarrow? Mnataka wheelbarrow? Mnakataa wheelbarrow? Mnakataa wheelbarrow, nione kwa mkono. Sasa tunataka kuona kama vijana wetu na kina mama wanafanya kazi sawa sawa ya kujenga taifa letu. Hapa kwenu, hapa ni pale ya wakulima. Mambo ya ukulima ni muhimu sana hapa Tharaka Nithi. Kuna eneo hapa ambaye kuna mara mingi kuna kiangazi, hakuna mvua ya kutosha. Tumesema pale tulikuwa tayari tumeshapanga na Kibaki kujenga Grand Falls Mutonga pale, the big dam ambayo itatumiwa kunyunyiza maji kwa pale ambaye hakuna mvua, kufanya a major irrigation scheme hapa Tharaka Nithi. Tunaelewa sawa sawa? Na wakulima wa chai, wakulima wa kahawa, wakulima wa mboga, wote watapata msaada kutoka kwa serikali. Tunaona vizuri? Tunaona vizuri? Huyu ni governor.com. Sasa mimi nasema, naambia wana Tharaka Nithi, tunataka tutembee pamoja, sivyo? Sivyo? Sasa mimi nimezindua kitu inaitwa Azimio la Umoja, ambaye nataka kuunganisha Wakenya wote wawe kama kitu kimoja. Uwe ni Mtharaka, uwe ni Mwembu, uwe ni Mmeru, Kikuyu, Mkamba, Kalenjin, Mjaluo, wewe ni Mkenya. Si wewe ni Mkenya kwanza? Tunataka kudumisha Ukenya. Na nimeleta kitu inaitwa U5. U5. Moja ni utu. Pili ni undugu. Tatu ni umoja. Nne ni usawa. Tano ni uzalishaji. Sawa sawa? Sawa sawa. Sasa nikisema kitu, semeni inawezekana. Utu. Utu. Undugu. Undugu. Umoja. Umoja. Usawa. Usawa. Uchumi bora. Uchumi bora. Vijana hoye! Vijana hoye! Tuko hapa na viongozi wengi sana. Nataka mwaone. Tunataka waone. Tuko hapa na gavana ya Meru, Mheshimiwa Kiraitu Murungi. Nataka salimu nyinyi.
All right. Mimi naongea Kimeru. Antu betu ba Chuka mugeni. King'ang'i kiriku? King'ang'i kiriku? Mnakaribisha baba hapa Chuka siku ya leo? Wale nakaribisha baba, inua mkono tuone. Mkono, mkono, mkono. Asanteni sana. Uni, sorry. Uni ndathomagira Chuka. Kwa hiyo kambo inire karwimbo ga Chuka. Turi amwe. You sing after me. Ii, ui, ni nkume. Ii, ui, ni nkume. Ino a muthomi u, gakomora ni nkume. Ino a muthomi u. Ino a muthomi u. Ui, ni nkume. Ii, ui.
Hapa nyuma tuko na wajumbe kiungu nzima, Kanini Kega iko hapo na wengine.
Haya, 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 vijana eh! Vijana! Vijana eh! Vijana! Baba endelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Leo ni leo, msema kesho ni nani? Leo ni leo, msema kesho ni nani? Tumekuja hapa ili tukuwe na azimio moja, kwamba tumeshikana kama mlima ili tuendelee mbele. Kwa hayo mengi machache, Mungu awabariki. Tukaribishe Junet Mohamed.
Chuka oye! Chuka oye! Vijana oye! Nimewapenda vile mmetukaribisha sana. Hapa ni Chuka, asanteni sana. Wale walikuwa wanasema hatuwezi kufika Chuka, tumefika Chuka, asanteni sana. Tuko hapa na Mheshimiwa James Orengo.
Aye! Vijana hoye! Nataka nisikie vijana hoye! Vijana hoye! Tharaka Nithi hoye! Na Meru hoye! Embu hoye! Tumeleta baba Tharaka Nithi. Mimi ni Muthoniwa. Tutarudi na tutarudi na tutarudi. Wangapi wamekurubisha baba? Asanteni sana.
Vijana oye! Vijana oye! Mimi ni Nderitu Muriithi, gavana wa Laikipia. Tumeungana zote mlima, tumekuja kuungana na nyinyi watu wa Chuka, watu wa Nkubu, kusema Raila Amolo Odinga ndiye yeye rais wa tano wa jamhuri. Vijana oye! Raila oye! Asanteni sana. Kiremi Mwaria.
Watu wa Chuka hamjambo? Hamjambo? Baba wapi? Tuna baba. Twende huko Nyambene tumesema ni baba. Anyinyi mnasemaje? Ni baba. Ni baba. Asanteni.
Haya, Gavana Ongwae kutoka Kisii.
Watu wa Chuka oye! Watu wa Chuka oye! Mimi ni James Ongwae, gavana wa Kisii. Wa Kisii ni ndugu yenu, wanawasalimia sana. Raila wapi? State House. Raila wapi? Asanti sana. Tuko hapa na gavana, tuko na gavana wa Nyandarua Bwana Kimemia, nimemwona huko. Tuko na gavana wa Nairobi, mtoto wa hapa, Madam Kananu, Madam Kananu. Tuko hapa na wajumbe wengi hapa. Asante sana, thank you very much.
You want to talk?
Haya, tunyamaze kwanza, tunyamaze kwanza. Nataka kabla sijaongea, naona Profesa Njoka ako hapa wa Chuka University, nimpatie nafasi asalimiane. Kuja hapa, kuja, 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 panda hapa, kuja, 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 pandia hapa. Hii gari ya baba haiwezi isha. Kuja.
Asante sana, asante kabisa, asante sana, asante, asante. Okay. Asante Honorable Raila Odinga kwa kuja kwetu. Ninaamini tutakushikilia kwa sababu unataka maendeleo, unataka elimu njema. Leo tulikuwa tumengojea university na umefanya vizuri kuongea na wanafunzi wetu. Asante sana, Mungu akubariki.
Haya, Mheshimiwa Prime Minister, ngoja kidogo. Mheshimiwa Prime Minister, mimi nilichaguliwa na chama ya Jubilee na mpaka wa leo mimi niko Jubilee, na mkubwa wa chama wa Jubilee ni Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, ndiye baba yangu. Na wakati mlisalimiana mkono na baba yangu, mkakuwa nyinyi ni marafiki na ni ndugu, wewe ni anko yangu. Na kwa lugha ya Kimeru hakunanga kitu kama anko kwa Kizungu, huyo anaitwa baba. Kwa saa hii mimi nimesimamia wangwana wote unaona hapa, naliwaambia hakuna mtu nitafungia nje kama hajakuja kuomba kura. Leo tumekufungulia, hapo nyuma nilifungulia wengine na bado nitafungulia wengine. Ikifika siku ya kuamua, hao wangwana wataamua nani watachagua, na pale wataniambia nifuate, hapo ndio nitafuata. Wakiniambia nikufuate, mimi hata sitakuja nimekimbia, nitadive, kwa sababu vile wataniambia ndio nitafanya. Kwa hivyo kwa saa hii umekaribishwa hapa Tharaka Nithi. Hii ndio Tharaka Nithi ambaye ilikuwa inafungia wewe 2007, lakini saa hii unaona mlango iko wazi kwa sababu wanasikiza kila mtu. Na kulingana vile nimesikia umeuza sera zako, hawa wangwana wanaweza kukusikiza. Kwa hivyo nitasimamia hapo niseme, ukirudi kule ambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwamba ile maendeleo yote ambaye imekwama tungependa ikwamuliwe ikiwezekana kabla tujaenda kupiga kura. Na tunataka kurudisha asanti kwa sababu tungependa kurudisha asanti kwa sababu saa hii tunaongea, juzi walikuwa wanasema hakuna barabara za Mau Mau Mount Kenya East, na juzi tumepata barabara ya Mau Mau hapa Tharaka Nithi. It was advertised last week. Itakuwa inatengenezwa ni the next month. Barabara ya kutoka Kibugua kwenda Itugururu kwenda mpaka Ishiara. Na pia stadium yetu iko tayari, iko pale. Kwa hivyo tunasema akuje afungue. Hiyo ingine tukifika huko mbele tutangoja tuone nani mwingine atakuja na nguvu kuliko wewe. Asanteni na Mungu awabariki.
Haya, haya, juzi nilitangaza ati kwa sababu ya ufukara katika taifa letu, kuna jamii zingine ambaye hawana mapato yoyote, saa ingine wanalala njaa. Hatutaki. Kwa hivyo sisi tutaleta the biggest social protection program bara ya Afrika, na nimesema kuanzia mwaka ujao kila jamii ambaye hawana mapato yoyote watakuwa wakipata shilingi 6,000 kila mwezi kutoka kwa serikali. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Hiyo ni ahadi. Na ahadi ni nini? Ahadi ni nini? Tutaziba mianya pale ambayo wanaiba pesa zetu. Kila mwaka wanaiba shilingi bilioni 600. Tutaziba hizo mianya zote, tutapata pesa ya kutosha ya kulipa watu wetu ili watu wetu wasikufe na njaa. Sawa sawa, mnaunga mkono? Ile rege walipinga, nyinyi mlikuwa mnasema one man one vote one shilling, sio? Sio? Sasa tukapeleka rege kwa likizo half time, sawa? Itarudi, sitarudi? Pesa mingi itatoka juu kuja hapa chini, sawa sawa. Lakini sasa mimi nasema kwa Wakenya, let us get together and feel all.